Karibu tena mtazamaji wangu wa Missie Popular Channel. Naitwa Mariam aka Missie Popular kama unavyojua. Basi leo nataka kuongelea na mada moja muhimu sana katika masuala ya burudani. Hivi unajua kwamba filamu na tamthilia ni vitu ambavyo vinatazamwa sana Tanzania? Sio Tanzania tu, East Africa kwa ujumla nadhani, au Afrika kwa ujumla. Sasa hivi kuna movies nyingi sana, kuna series nyingi sana ambazo zinaangaliwa. Kipindi hicho wakati nikiwa university, wakati wa chuo ule, nilikuwa naangalia sana sana series. Lakini unajua pale mambo yanapokuwa mengi kidogo unapumzika. Nikasema unajua kipindi kile, unajua likizo ndefu ya Eid, alafu kuna Sabasaba hii hapa imefika na yenyewe kuna likizo ndefu pia. Unahitaji vitu viwili vitatu vya kuangalia. Kwa hiyo nikasema ngoja niwaulize wadau, na wadau wangu ni wale ambao tunakuwa pamoja kwenye mitandao. Kwa hiyo nikauliza tu kupitia page yangu ya Facebook, ya Twitter na ya Instagram, waniambie je, movie gani, series gani ambazo sasa hivi zinabamba sana. Nikapata maoni mengi mno. Sasa nataka nishare na wewe uangalie katika hizi movies zilizotajwa au hizi series zilizotajwa, wewe unaangalia ipi? Na ipi ambayo umeshaiangalia unaifahamu, ambayo unaweza ukaniachia comment hapo chini kuniambia ulipenda au hamna kitu. Kwa kutokea Instagram, niliona upande wa movies sana sana. Katika movies kwa kutokea Instagram, Ali Remtula aliniambia niangalie RuPaul Drag Race. Hii nitaitafuta Ali, sijawahi kuisikia na ndo mara ya kwanza nimesikia kutoka kwako, nitaitafuta. Alafu pia Furaha ambaye ni @furaha_fun, Furaha handle yake hapo. Furaha, asante. Furaha alinipa movie 4 tofauti za kwenda kuziangalia. Furaha aliniambia kuhusiana na Boss Baby, akaniambia kuhusiana na Moana, Secret Life of Pets pamoja na The Mick. Yes, Furaha anapenda animation movies. Huo upendo nimeuona. Na kusema kweli nimeanza kwa kuiangalia Boss Baby. Oh my God, nimecheka balaa. Hivi unajua unamuona mtoto yule unasema, kwa mimi nina mtoto mdogo, kwa hiyo ningeona nasema Mungu wangu, what if mtoto wangu siku moja akaanza kufanya vitu vya kiutu uzima namna ile. Boss Baby ni story ya mtoto ambaye ametokea katika factory ya kutengeneza watoto. Kuna kiwanda cha kutengeneza watoto ambao unapimwa, je, wewe ni mtoto wa kwenda kukua kawaida au ni mtoto ambao umeshakuwa upelekwe kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtoto ambaye ameshakuwa akapelekwa kama undercover kufanya kazi. Story yake inachekesha sana. Kama hujaiona itafute. Asante sana Furaha. Pia nilipata series ambazo niliambiwa niweze kuangalia. Beauty Pageants Tanzania aliniambia niweze kuangalia Queen of South pamoja na 24 Legacy into the Badlands. Alafu hii Legacy into the Badlands naona imeongelewa sana hata Eli underscore MC Swags, ni MC Swags au Max Swags? Sina uhakika jinsi gani unaweza kuipronounce hii. Eli pamoja na Beauty Pageants Tanzania, asanteni sana, hizi nitazitafuta. 24 ni ile ambayo ilikuwa ya zamani, ile ambayo ilianzaga kina Jack Bauer. Maana sina ile ni ya Jack Bauer, ya Jack Bauer sikuimalizaga. Kwa hiyo nitaitafuta niangalie na hii pia. Kwa kupitia Twitter sasa, kutokea Twitter nilipata comment kutoka kwa Steven Offrey. Asante Steven. Steven aliniambia niangalie series ya Scorpion, hasa kama napenda series zinazohusiana na mambo ya genius, life, intelligence, yani mambo yanayohusiana na brain zaidi, ambayo kwa kweli ni kitu ambacho kiko na, yani kina ni interest sana. Kwa hiyo nitaitafuta Scorpion. Vile vile Range Maroa. Range Maroa, asante sana na wewe umeniambia niangalie series actually inaitwa Genius. Genius ambao naona comment nyingine imekuja kwamba kuna mtu kuangalia Genius imemfanya anajihisi na yeye ni genius. Nitaitafuta Genius na yeye pia niweze kuiangalia. Ukiachana na hizo nilizozitaja ambazo niliambiwa kwa kupitia social media, vile vile nilishauriwa pia kwa mimi nilikuwa naangaliaga Empire kipindi fulani nikaiacha. Vile vile nilikuwa naangalia Scandal na yenyewe nikaishia katikati sijamaliza. So kuna mtu kaniambia nirudi kwenye Scandal, sana sana Scandal kwamba imekamata vizuri sasa hivi, kwa hiyo nitarudi kwenye Scandal. Na vile vile kuna mtu amenitajia kuhusiana na Two Broke Girls ambao ni series ambayo ni comedy ya vichekesho zaidi kuhusiana na wasichana wawili ambao wanatoka maisha mawili tofauti. Nimeanza kuiangalia by the way, nimecheka sana sana sana. Na bado naitafuta series season zaidi niweze kuiangalia yote. Series nyingine ambayo nimetajiwa, pale nimesahau Mariam. Yes, ya Kitanzania, Huba. Nimeambiwa kuna series inaitwa Huba ambayo Wapo wasanii wengi sana wa Kitanzania, mmoja wapo ni Riyama ambaye ni my favorite and I like her. Kwa hiyo naitafuta Huba actually. Nimeambiwa iko DSTV tayari lakini imeshaanza, imeshafika katikati, kwa hiyo natafuta kuanzia mwanzo. Kwa mtu ambaye kama wewe unajua sehemu ambayo naweza nikapata, kama wameshazitoa zinauzwa au inaonekana kwenye TV peke yake, naomba niachie comment hapo chini nijue jinsi ya kutafuta. Katika movie pia nimekumbuka kuna Kiumeni ile ya Ernest Napoleon ambaye alitengeneza Going Bongo. Kiumeni nilishaiangalia, lakini kuna mtu amenikumbusha tena nikamwambia mimi niliona kwa sababu kuanzia kwenye premiere yenyewe. Kwa hiyo ni movie ambayo kama hujaiona mimi nakushauri pia uweze kuitafuta. Katika series pia nimeambiwa kuna series moja ambayo inaonyeshwa EATV. Sijui kama bado inaendelea kuonyeshwa au imeshaisha. Inaitwa Series za Familia. Hiyo series nimeisikia muda mrefu sana na naitafuta actually. Ukiachana na hizo, niambie wewe unaangalia nini sasa hivi? Series gani au movie gani ambayo wewe unaiangalia ambayo nadhani ni nzuri sana kwa watu wengine pia kuitafuta? Niachie comment hapo chini ili na mimi niweze kutafuta na wengine pia waweze kuzifahamu. Asante sana kwa kuendelea kuangalia Missie Popular Channel. Kwa leo ni hayo tu nilikuwa nataka kuambia jinsi gani unaweza ukatafuta movies na series nzuri ambazo za kufanya weekend yako ikawa bomba zaidi. Kama huja subscribe, tafadhali usiondoke bila kusubscribe hapo chini, na kama umesha subscribe, shukran sana kwa kuonyesha upendo na endelea kuifuatilia channel hii. Tafadhali share link hii na ndugu jamaa na marafiki zako ili na wao pia waweze kuwa member wa Missie Popular Family. Shukran sana, until next time. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia. Bye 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 and I love you.